Addition, kujumlisha. Kuna inao kama mstari tu uliolala mmoja, wanasema hiyo ni subtraction, ni kuotoa. Alafu kuna ile alama mbili zilizolala, wanasema hiyo ni sawa sawa. Kwa hiyo nikisema hiki ni sawa sawa na hiki. Kwa hiyo wanatumia alama hiyo katika mahesabu. Lakini kuna alama zingine huenda ukawa umezisahau, lakini umejifunza. Nazo ni alama rahisi. Ukifanya mkono wako wa kushoto namna hii, wanasema hiyo ni ndogo kuliko, less than. Lakini ukifanya hivi mkono wa kulia namna hii, wa kwako ama wa kwangu wa kulia, wanasema hiyo ni greater than, kubwa kuliko. Kwa hiyo hapo unalinganisha hii iliyo ya huku na kule kwenye kiwiko. Kwa hiyo iliyo kwenye kiwiko inakuwa ndogo, hii ndio inakuwa kubwa kuliko ya kule. Ni simbo katika algebra. Lakini akiweka mkono wa kushoto hii akaweka alama nyingine chini iliyolala, anataka kueleze ya kwamba hii ni ndogo ukilinganisha na hii. Kwenye Kiswahili inaleta shida kidogo katika kuieleza namna hiyo, kwa sababu ukisema ni kuna tofauti hiyo, ama ikiwa hivyo anasema hiyo ni greater than equal to, sema ama less than equal to, greater than equal to. Ukiingia darasani ndio unajua hasa zinamaanisha nini, lakini zote ni algebra. Lakini akiweka alama mbili sawa sawa kati ya mstari unaozikata zote, anasema hiyo inakuwa not equal to, sio sawa na. Kwa hiyo hizo zingine hatuzitumii sana, lakini kugawanya, kuzidisha, kujumlisha, kutoa na sawasawa tunazitumia sana. Hizo ni alama katika mahesabu ama mada inaitwa katika hesabu inaitwa algebra. Kwenye upande wa mathematics, mathematical expression, katika kuelezea hesabu wanatumia hizo alama. Sasa leo tuna somo ambalo linataka tusaidie kufahamu. Nao limejengwa katika Marko sura ile ya 12, fungua na tuweze kusoma pale. Alafu soma mstari wa 41 hadi 44. Somo liko hapo. Liko hapo somo lote. Naomba sasa msomaji uweze kusoma hapo Marko 12 mstari ule wa 41 hadi mstari wa 44.
Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina,
Huyo Yesu huyo.
akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku.
Kwa hiyo Yesu aliketi eneo lililokuwa rahisi kuona wanavyotia hazina. Na Biblia inaeleza ya kwamba jinsi wanavyotia hazina. Kwa hivyo lengo ilikuwa ni kuona jinsi, sio nini kinatolewa. Biblia inaeleza vizuri jinsi walivyokuwa wanatoa, namna walivyokuwa wanatoa, kama tutasema hivyo. The question how. Kwa hiyo ni swala la how they were giving. Walikuwa wanatoaje? Ndicho alichotaka kuona, wanatoaje, sio wanatoa nini. Na aliketi sehemu ambayo anaweza kuona. Hekalu lilikuwa na maeneo kadhaa na aina ya watu waliopaswa kufika maeneo hayo. Ili aone wanawake wakiweka hazina. Anachotaka kuniambia ni hivi, ilikuwa ni eneo moja upande wa hekalu unaoitwa eneo kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo aliketi sehemu ambayo masanduku yalikuwa yanawekwa, wanafikia wanawake, wanafikia wanaume. Kwa sababu kwa kuna umbali ambao wanawake katika hekalu, kuna maeneo ambao hawakuruhusiwa kufika.
Kwa hiyo vile vyombo, kulikuwa na utoaji wa vile masanduku yalikuwa yametengenezwa kwa shaba na yalikuwa marefu kama tarumbeta. Unajua tarumbeta za siku hizi pia ni tofauti, lakini yana urefu kidogo kutoka chini kuja juu, na yamekaa kwa namna ambayo ni rahisi kuweka fedha. Na fedha wakati ule hazikuwa na noti, hazikuwa noti, zilikuwa ni hizi coin, hizi zinazopiga kelele. Kumbuka usisahau, zilikuwa za serikali ya Kirumi, na ingawa walikuwa na fedha zao pia ambazo ziliitwa shekeli, zilikuwa zinatumika tu zote. Sasa ili watoe wote, kwa hiyo Yesu alikaa sehemu kuona wote waliokuja katika ibada watakavyotoa. Kwa hiyo inaitwa the Court of Women. Ilikuwa ni eneo inaitwa Court of Women kiasi ambako waliweka masanduku. Na ilikuwa kuna masanduku aina tofauti 13. Yalikuwa yanahusiana na utoaji wa aina fulani ya sadaka. Ilikuwa ni sanduku la aina fulani ya sadaka, kama ni upande wa dhahabu, kama ni upande wa njiwa, upande wa nini, upande wa nini. Ilikuwa ni aina zaidi ya 13 katika utoaji wa matoleo kulingana na aina ya kinachowekwa. Na upande wa fedha ulikuwa na sanduku ambalo lilikuwa linachukua tu fedha. Sisi leo yanafanana yote, lakini haikuwa hivyo wakati huo. Sasa lengo anaona wanavyotoa. Soma msomaji.
Matajiri wengi wakatia mengi
Kwa hiyo akaanza kuona matajiri wengi, na walitia kiasi gani? Walitia kiasi gani?
mengi.
Mengi. Matajiri walitia mengi. Ndivyo Yesu alivyoona. Naam.
Akaja mwanamke mmoja
Huyo mwanamke hatajwi, ila sikiliza wasifu wake.
mjane maskini, akatia senti 2,
Ni mjane masikini. Yeye akatia senti 2.
kiasi cha nusu pesa.
Kile ni kiasi cha nusu pesa. Hata tukisikia leo nusu pesa, nasema nusu pesa ni nini? Maana haijafika hata pesa. Kama ile zamani kwa tunatumia thumni ile zamani ikatoweka, ilikuwa kuna shilingi alafu ile nusu yake. Lakini wakati huo ukiingiza kwa leo nusu pesa ambayo ni senti 2 alizotoa ilikuwa ni 1 ya 64 ya ujira wa siku. 1 ya 64 ya ujira wa siku. Kama ujira wa siku sio wa mtu ambaye ni mtaaluma. Okay, wale walioajiliwa chukua kwa mwezi, halafu pige mahesabu ya zile siku za kazi, uone kwa siku unalipwa ngapi. Sasa ukipata wale ambao ni walio na taaluma, kuna tofauti. Ujira wa siku ni ujira wa watu wa kawaida kabisa, sio wale ambao wanapishana kwa sababu ya taaluma zao. Alafu uchukue ujira wa siku ndio uzidishe mara 1 ya 64. Ndio aliotoa yule mwanamke mjane masikini. Ndivyo alivyotoa yule, wasifa wake unavyoeleza. Kwa hiyo tunaelezwa kwanza matajiri wengi na walitoa mapesa mengi. Halafu ndipo Yesu anakuja kutueleza macho yake yakaona yule masikini aliyetoa senti 2. Halafu ni mjane. Marko amemzungumza sana Yesu anayejali walioonewa kwenye Marko sana. Na huko juu tu kuanzia mstari wa 39 mpaka 40 sura hiyo, alikuwa Yesu anakaripia viongozi wa dini akisema wanakula wajane, na ameeleza vitu. Unajua ile lugha aliyoitaja ile ni lugha, ni msemo wa Kenia wenye maana ya kwamba wanadhulumu watu walio wa chini. Sasa anamaliza kuzungumza, Akaketi, akajiposition ili aweze kuona wakati wa ibada ya matoleo. Haikuwa siku ya Sabato. Sasa Yesu anaona. Na msomaji
Akawaita wanafunzi wake,
akawaambia wanafunzi, njoeni.
akawaambia, amini nawaambia,
Akawaambia amini. Neno la Kiyunani ni amen. Neno amen ndio hilo tunayoitikia kila baada ya sala, amina. Amen maana yake ninachokwenda kusema ni sahihi, kimethibitishwa, ni cha kweli na ndivyo kilivyo. Kwa hiyo anasema amen, neno la Kiyunani ambalo wameliandika pale. Kwa hivyo akamwambia amini. Nafanyaje msomaji?
nawaambia, huyu mjane maskini
Nawaambia huyu mjane maskini
ametia zaidi kuliko wote
metia zaidi kuliko wote
wanaotia katika sanduku la hazina.
katika sanduku la hazina.
Maana hao wote walitia baadhi ya mali inayowazidi,
Walitia baadhi ya inayowazidi.
bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo,
Amefanyaje? Alivyokuwa navyo. Basi
ndiyo riziki yake yote pia.
Ndiyo ilikuwa riziki yake yote pia. Mada iko hapa. Kwa hiyo niwakaribisheni tuone vizuri. Kasema cha kwanza, matajiri wakatia mengi. Lakini wakati wanatia mengi ni baadhi iliyo zidi. Huyu mjane ni masikini pia, akatia nusu pesa. Ni kidogo, lakini ni riziki yake yote. Kabla sijaendelea, naomba usikize kidogo. Lugha ambayo Yesu anaielezea walivyokuwa wakitia katika sanduku la hazina. Neno la Kiyunani linaitwa balo. Balo sio kuweka kwa kufanya hivi. Balo ndio utaona walio na nani za Kiingereza casting, ama utaona version zingine throwing. Lile neno linamaanisha ni kutupa, kutupa, ni kutupa. Lakini kwenye kitenzi chake, kwenye kile kitenzi na mudi yake, katika lugha ya Kiyunani iko kwenye imperfect active. Imperfect active Kiyunani iko hivi, sio kitendo cha mara moja. Ni unatoa, unatoa, unatoa. Kwa hiyo ni mwendelezo katika utoaji, continuous, not giving but throwing. Kwa hivyo anachoeleza hapo ni nini? Kinachochorwa pale na grama ya Kiyunani ni hivi: walipokuwa wanatoa wale matajiri, wanakuja, anachota kwa mkono, anatupa kwenye hazina, anachota, anatupa kwenye hazina, anachota, anamwaga kwenye hazina, balo. Kwa hivyo anachokieleza, ndio maana sema kwa nini Yesu alielewa, mtu yeyote aliweza kujua, kwa sababu ule umbali unapoweka hazina na kwenye kitako kuna umbali, na kwa kuwa ile ni imetengenezwa kwa shaba, kwa hiyo ile koini ni rahisi mtu yeyote kujua hata bila kuangalia kwa macho nani ametoa nyingi, kwa sababu kitendo cha kutoka umbali huu ukiweka na gravitational force kikitua kule chini, sauti, kadiri sauti inavyokuwa nyingi ni ushahidi kilichotolewa ni. Kwa hiyo ukimya ni kidogo, kelele kidogo, kilitolewa kidogo, sauti nyingi ilitolewa kingi. Lakini sio tu hiyo kwa Yesu iliyomsaidia. Fungu linatusaidia kujua huyu alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Kwa nini? Anajua yule mama ni mjane, anajua yule mama ni masikini. Kwa hiyo hawezi jua hivyo isipokuwa awe ni zaidi ya mwanadamu anayefanya evaluation hii, tathmini hii. Lazima awe ni zaidi, maana alimjua yule mama uchumi wake na alijua hali yake ya alivyokuwa. Kwa hivyo utoaji ule Wakifika wale matajiri walifanya hivyo, lengo ilikuwa ni kuvuta usikivu wa waabuduo. Kwa hiyo wakati fulani walikuja na mtu anayembebea, kwa hiyo yeye kazi yake ni kuchukua, anatupa, na sauti inazidi kuwa kubwa, anachukua, anatupa, kwa sababu hawakuwa na noti wakati ule, anachukua, anatupa. Ningelikuwepo mimi pengine na wewe tungeishia tu kusema amina. Kwa nini walifanya hivi fujo zote? Ndio maana unaona kwa nini Yesu alikosoa hiyo kitu. Kwa hiyo hebu soma ile Mathayo sura ile ya 6. Mathayo ile sura ya 6. Mathayo sura ya 6 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Yesu aliwahi kufundisha jambo hilo na hajawahi badilika. Hebu soma msomaji.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao.
Aha. Msifanye wema machoni pa nani? Pa watu, ili mfanywe nini?
Mtazamwe na
Mtazamwe. Kwa lugha nyingine mtazame ni kufanyaje?
kujionyesha.
Mtu akijionyesha huwa lengo nini? Mnaniuliza kwenye kutazama tena. Mtu akijionyesha huwa lengo lake ni nini? Asifiwe, awe muhimu miongoni mwa watu. Yesu anasema ninyi mkifanya mema isiwe ni kwa ajili watu wawatambue. Hebu soma usikie anachokieleza.
Kwa maana mkifanya kama hayo,
Mkifanya hivyo,
hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
hakuna mtu yeyote anayejionyesha kwa kutenda mema anayepata thawabu mbinguni. Hakuna. Yaani naomba msikilize watu wa Mungu, yeyote akifanya jambo jema, hata akisaidia mtu tu chakula, hata akimsaidia kazi, hata akimsaidia kufanya hiki, lakini kitendo hicho ni ili aonekane, Yesu anasema huyo hatapata thawabu kutoka kwa Mungu. Mungu hatoi thawabu kwa mtu huyo. Nisikilizeni tu vizuri, naomba msikilize vizuri jambo hili. Kwa nini hiyo Wakorinto ya pili 5:14? Naomba msikilize vizuri kwa sababu tusiendelee kupata sifuri mbele za Mungu. Endelea kusoma mpaka mstari wa 4.
Basi wewe utoapo sadaka,
Unapotoa sadaka,
usipige panda mbele yako,
kabla hatujaenda kwenye hiyo mstari hapo, ameeleza vizuri hapo, anasema ukitenda wema. Naam, endelea tu, baadaye nitakuja kueleza mara pa kusoma kwingine. Ukitoa sadaka usipige nini? Panda. Piga panda ni kufanyaje? Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Wewe ukitoa sadaka usipige nini? Panda. Kwa hiyo kupiga panda ni kufanyaje? Usitake watu wajue. Soma msomaji.
kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani,
Watu wanaofanya hivyo Yesu anasema hao ni wanafiki.
ili watukuzwe na watu.
Wanafanya hivyo kwa lengo moja, wafanywe nini? Watukuzwe na watu.
Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Yeye anatuambiaje? Hao walishapata malipo yao wanaofanya hivyo. Aha.
Bali wewe utoapo sadaka,
Wewe ukitoa sadaka,
hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
maana yake nini? Kuna mtu anaweza akatoa sadaka mkono wake wa kushoto usijue? Nani anaweza hivyo? Eti mkono wako wa kuume ukitoa, hakikisha wa kushoto haufanyi nini? Maana yake ni nini? Anatumia lugha hii ya kwamba usifanye jambo hilo la utoaji wa sadaka liwe linalojulikana kwa watu. Soma usikie.
Sadaka yako iwe kwa siri,
Sadaka yako iwe kwa, fanya iwe siri.
na Baba yako aonaye sirini
Huyo aliyoko mbinguni anaona sirini. Wa sadaka Ni marufuku yeyote kufahamu. Kwa nini amefanya hivyo? Anatuepusha kusifiwa, kwa sababu presumption, dhambi ya kudhani, inataka display, maonyesho. Na kwenye kanisa hili ambalo kwa sasa nasimama kwa maana la Waadventista wa Sabato, utoaji unahama taratibu kwa baadhi ya watu mpaka wanataka tufanye maonyesho, na lengo la maonyesho tujulikane, tusifiwe. Wewe jiulize, huyu mtu kama ana uwezo wa kutoa mifuko 200, kwani akileta hiyo hela akaingiza kwenye akaunti ya Dodoma Kati, akaleta bank slip kwa mwazini bila mtu kujua, haitatumika? Mimi nawauliza maswali, haitatumika? Kwa nini asubiri hapa kwenye jukwaa natoa mifuko 200? Why? Huo ni ugonjwa utaulea kwa gharama ya roho yako. You will never find such kind of giving in the Bible. Utapata aina ya utoaji huo kwenye Biblia. Tafuta Biblia nyingine, sio hii tunayosoma. Kwa hiyo programu nyingi zitawekwa za kutambua watu. Chukua mic, unatoa ngapi? Siku ile tulizungumza viongozi, tukiacha maelekezo tunaweka wokovu wa watu wengine hatarini. Na tunafanya tukijua kabisa viongozi kwamba pastor, hawa watu wasipotambuliwa hivyo hawatoi hela. Kwa hiyo sisi tunadai hela zao, wakati Yesu hataki hela zao. Na niliwaambia mimi nitazungumza, siku nisipozungumza mjue nimeasi. Haijawahi kuwa. Na Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ukiona utoaji wako yani ni mpaka wakutambue, yeyote ni chakula cha nafsi, self. Na Yesu anasema waacheni hao wanafiki, wamekwisha pata thawabu zao. Hypocrites. Na utoaji mwingi leo kwenye kanisa la Bwana, I'm so sorry to speak this, ni unafiki unaoendelea. Mambo makubwa yanafanyika, lakini waliotoa ni wanafiki mbele za Bwana. Wako ili wasifiwe. Ndio maana anataka mtu yeyote asisifiwe, kwa sababu sifa ni chakula cha Mungu peke yake. Usiguse hicho chakula, kina shoti. Na ndio maana ninashukuru sana. Yaani unapoamua kutoa, wewe fanya na Mungu, leta kimya kimya. Na ndio maana hata mwongozo wa kanisa unasema muazini asieleze watu wa Mungu wanavyotoa. Asieleze. Utoaji ni wa asili, sio kitu kilichobuniwa. Ni aliyeweka utoaji ndiye aliyesema iwe siri. Ukitaka kununua basi kwa Dodoma Kati, lisaidie idara, sio mpaka ushike maiki. Nunua ulete kama halitakubalika. Mtu mmoja kwenye kanisa moja, na yeye alipoona watu hakuna viti, akaenda akauliza tu mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, mmepanga tuwe na viti vya aina gani? Mzee akasema tuna mpango wa kuwa na viti vya namna hii. Hakujua ana lengo lipi. Kumbe yeye na familia yake wamekusudia. Walipojua kumbe wanataka mabenchi ya namna hii, basi akawa anayafanyia kazi na familia yake. Siku moja Jumanne akaagiza fuso ikachukua yale mabenchi yote. Siku ya Jumanne walinzi wakafungua, wakapanga wale waliokuwa kwenye fuso, wakapanga vile viti. Mlinzi alisema ni vya wapi? Asema tumetumwa tuvilete kanisani.
Jumatano wakaja kwenye ibada. Nazungumzia kanisa la Waadventista wa Sabato. Watu unasema hata wewe ushangae. Unaona viti, mabenchi mazuri yani. Sasa wanasubiri watangaziwe. Kumbe wazee nao hawajui. Yule mzee ambaye aliulizwa alihama kikazi na alishahama ndani ya miezi 6 iliyopita. Sasa hawa wazee waliopo naye hawajui. Mlinzi wanapomuuliza anasema mimi nilipoambia tu rufungua nimeambiwa nilete nini? Wanaleta viti. Kwa hiyo mlinzi hajui ni nani, wazee hawajui ni nani. Sasa kwenye kujadiliana akasema sasa tunaviwekaje hivi viti wakfu kwa kazi ya Bwana na kuvilebo tusi tukafanya kumbe sio vya kwetu. Kwa hiyo wakatangazia kanisa, jamani, tunashukuru ikiwa kuna miongoni mwetu hapa aliyeleta hivyo viti, tunaomba tu umjulishe uongozi yeyote ili tufanye huduma hii na kuvilebo. Wewe mshiriki alikuwepo. Kwa hiyo alitafuta nafasi akaenda akamwambia mzee, akasema mimi nafikiri mnaelewa, nilizungumzaga na mzee miezi ile iliyopita. Anasema hakutuambia na yeye alishahama, basi ni mimi nimevitoa kwa kanisa. Lakini wengine sisi tukitoa watatujua mpaka Kongwa. Lengo ni nini? Ninajulikana ili iweje kwamba mimi nimetoa viti, nimenunua mixer? Lengo la mimi kujulikana ni nini? Nimeleta vigae vyote hivi, kunifahamu kwa kanisa kuna nini? Ndio maana viongozi msilazimishe watu kufahamika. Ukishamfahamu tu komea pale, na hajakutuma uwatangazie watu. Usiwaweke watu majaribuni ukawa kashetani kadogo. Mungu amekusudia atuepushe kuvuta usikivu na kusifiwa kwa yale mema tunayomfanyia Mungu. Anajua hatari yake. Na ni sawa hata kwenye maombi. Ndio naona siku hizi watu wanataka kujiidentify, ana karama ya kuombea watu kupona. Ndio maana Mungu ameweka kanisa. Ruhusu basi waumini mkutane kikundi hapo muombe. Ukijiidentify kwamba wewe unafanya, anguko lako haliko mbali. Hii ni hatari kabisa. Kwa hiyo yeye anasema tu mkifanya mema inakuwa. Rudi Mathayo sura ya 5 na mstari wa 16. Alirudia pia, si tukitenda mema ni kwa sababu hii. Hebu soma msomaji.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
Nuru iangaze mbele za watu,
wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
wakiyaona matendo yenu mema. Unaona tofauti ilipo? Yaani watu wakiona maisha yetu mazuri, tuhakikishe wanaishia kumtukuza nani? Baba yetu wa mbinguni. Nenda hata Petro ya kwanza, kwa sababu ni Mathayo ameandika. Nenda Petro ya kwanza sura ya 2 alafu some mstari wa 12. Yaani siku zote ukifanya jambo jema ukiwa nuru na watu wakiona nuru kwa ajili ya Bwana. Kwenye matoleo anasema usitake, usipige panda, fanya siri na Baba yako aonaye siri atakujaza. Hebu soma Petro ya kwanza sura ya 2 na mstari wa 12.
Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa,
Fanyeni mambo, ishini utakatifu kwa mataifa,
ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya,
wakitusingizia kwa mabaya hapo, ruhusu hao watu wamsifu huyu Mungu. Usikae tena katikati hapo, zinakuja kwako, ni sio za kwako, ni za kwake yeye. Kwa hiyo ndicho ambacho kinazungumzwa. Kwa hiyo tukiishi vizuri katika jamii, sio sisi tusifiwe, ila Mungu wetu. Tukitoa matoleo tunatoa kwa Baba aonaye sirini, na ametukataza kabisa watu wasijue. Lakini kwa sababu ubinafsi unatafuta hicho, unataka hizo sifa display. Na ndio maana wa utoaji wao ulikuwa wanaweka, wanaweka, alafu wanaweka display, maonyesho. Na lengo la maonyesho wasifiwe. Na Yesu anasema wanafiki hao.
Wamekwisha pata thawabu yao. Ndugu zangu, sikiliza, lolote unaolifanya katika utoaji, hakikisha halikufanyi kuwa kiini kwa watu. Jitahidi kwa hali na mali kwa Baba yako anayeona sirini. Najua kuna watu ni kama siku hizi nimeshangaa mpaka watu wamefikia tu wanasema kama huna sadaka njoo tu upite kwenye sanduku. Ufugaji wa minyoo. Mtu hana sadaka sabato hiyo. Wewe unasema hata kama una inuka tu angalau uje upite. Ni nini tunafanya hiki? Ni maigizo gani? Ni usanii gani huu? Mtu ananyanyuka kwa kuwa anakuja kutoa. Unasema njoo sasa ili onekane ni wa kiroho, njoo hata moyo wako tu utokee. Akikaa pale hautokei. Angalia slide inayofuata. Angalia ya algebra. Anasema mwanamke ametia zaidi, asemi the best. More zaidi kuliko wao. Angalia sasa kinachofanyika pale. Tathmini ya Yesu katika algebra yake. Wao wametoa katika ziada, out of their surplus. Mwanamke ametoa out of her poverty. Na usikize vizuri sasa kile ambacho ni algebra ya Mungu jinsi ilivyo. Yesu anachosema ni wake, na tutaiangalia vizuri sasa, maana tunahitaji kutoa out of our poverty or out of our surplus. Kama haitoki katika umaskini wangu, imetoka katika ziada. Sasa inabaki nini maana yake? Yesu anasema kwa sababu ndio riziki yake yote. Kitu gani? Huu ni mzani gani anaoeleza? Mungu anapima watu kwenye mzani kwa sababu anajua. Ukienda Samueli ya kwanza, hebu soma Samueli ya kwanza sura ya 2 na mstari wa 3. Mungu anao mzani, anapima. Na hapa ndipo nataka ujue mtu wa Mungu, kabla hujatoka kwenye hii nyumba ya sala, tofauti ya utoaji katika umasikini na katika ziada. Na hiki ndicho kinachofanya Mungu Yesu ana count kwa upande wa mwanamke, anatoa comment, anasema huyu mama ametoa. Kwa nini? Eti ametoa katika umasikini wake. Na tutakuja kuangalia lugha katika Biblia, kwa sababu hapa ndipo iko maana halisi. Wakati watu wanatoa ili wapokee, hawapaswi kutoa ili wapokee, wanapaswa watoe katika umasikini wao. And the Biblia inaenda kutusaidia kuelewa. Hebu soma katika Samueli ya kwanza sura ya 2 na mstari wa 3.
Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa,
Aha. Yasitoke vinywani mwenu. Yeye ni mwingi wa maarifa,
na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
ana mzani na anapima. Kwa Yesu anachosema, usisahau lile fungu la Bwana moja, aliketi akiona jinsi wanavyotoa, sio wanachokitoa, namna wanavyotoa. Halafu akaja akasema, wale walitoa ziada, hawa huyu mama ametoa katika umaskini wake. Ili tuweze kuielewa vizuri maana yake, nenda Wakorinto ya pili sura ya 8 na usome mstari wa 9. Kuna aya ambayo naamini huwa tunaisoma, lakini Mungu anataka tuielewe vizuri. Hata mwandishi ameitumia hiyo aya katika kutusaidia kuelewa, na ni vizuri, ni aya muhimu sana inayotafsiri hiki alichofanya huyu mwanamke, out of her poverty, out of their surplus. Hebu soma katika Wakorinto ya pili sura ya 8 na ule mstari wa 9.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
Yesu alikuwaje? Alikuwa masikini kwa ajili yetu. Naomba usikize vizuri hiyo kitu. Aha.
ingawa alikuwa tajiri,
Halafu tena alikuwa tajiri.
ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri
Aha. Ili sisi tuwe matajiri
kwa umaskini wake.
kwa umasikini wake. Hii aya ni muhimu mno. Yesu alikuwa nani? Masikini, ingawa alikuwa tajiri, ili sisi tuweze kuwa matajiri katika umasikini wake. Na sasa sikiliza vizuri hii aya. Sasa ili ujue ni nini kinachosemwa tunapolinganisha huyu mama ambaye alitoa katika umasikini wake. Yaani Biblia anasema huyu mama alikuwa ni mjane na alikuwa ni masikini, lakini kwenye utoaji hasemi alitoa alichokuwa nacho. Naomba usikize vizuri, alitoa katika umasikini wake. Naenda slide hapa kidogo, watu wa Mungu waweze kuona jambo moja hapa. Mungu ni tajiri. God is rich. Kwa nini? Sio kwa sababu ana fedha, sio kwamba ana dhahabu, ana benki account mahala, hamna, lakini kwa sababu hahitaji chochote. Umesikia vizuri hilo jambo, watu wa Mungu? God is rich not because he have silver or gold or bank account, because he needed or he needs nothing. Tutakuja kuangalia huko mbele. Yaani Mungu ni tajiri kwa sababu hahitaji chochote. Wakati anaumba dunia hii hajaiumba ili afaidike nayo. Yaani hategemei dunia hii kuwepo wala kuishi. Mwanadamu akitengeneza kiatu anakitegemea kuhifadhi mguu. Richness of God. Mungu ni tajiri kwa sababu hahitaji chochote. Na hiyo ndio tafsiri ambayo inatajwa. Hebu soma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 17, kati anakaripia Laodikia. Anasema unajidai ni masikini, hauhitaji chochote. Yaani ukisikia Biblia ikisema mtajiri ni yule ambaye hahitaji chochote.
Kwa kuwa wewe wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Wasemaje? Tajiri. Aha. Hana haja ya kitu.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Maskini, kipofu, auchi. Huna haja. Nasema Mungu ni tajiri ambaye hana haja na chochote. Hana haja na oxygen. Hana haja na mwanga wa jua. Hana haja na mvua. Hana haja na chochote ili aweze kusurvive. Hana haja na chochote. Ndio maana huyo ndiye tajiri. Ngoja uisikize vizuri vinavyoeleza. Out of her poverty, katika umaskini wake alitoa. Ndio nafuatia uweze kuelewa vizuri. Yesu tunayesema alikuwa masikini kwa ajili yetu katika hali ya kawaida. Angalia vizuri ili usikimbie ukasema alikuwa masikini ukajikuta unahubiri vitu ambavyo sio vyenyewe. Sikiliza vizuri. Yesu, ili ujue ile anayesema Paulo kwa Wakorinto ni masikini gani? Maana huyu Yesu huyu alipokuwa hapa duniani hakuhitaji chochote. Huyu anayeweza kulisha wanaume tu 5,000 kwa samaki, mikate mingapi? Kama anaweza kulisha watu hao. Yule wakati wa kutoa kodi anachukua hata kodi kwenye mdomo wa samaki. Alafu nenda vizuri kabla hujaelewa nini maana ya Yesu kuwa masikini kwa ajili yetu. Kwa hiyo wakati anafanya hayo yote, yeye anachukua kodi hapo. Hakuna mahala popote unasikia Yesu aliwahi kuomba aliazima hela.
Ili aishi? Nowhere. Na hata yule tajiri, yule kijana alipokuja nifanye nini, alimwambiaje? Nenda uuze ulivyo navyo uwape nani? Unajua maana yake? Mimi si masikini. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa angemwambia uniletee Bwana. Ndio maana mtu anapotoa vitu kwa Bwana alafu anadhani anamtajirisha, anasema we alimwambia yule kijana tajiri, nenda uuze uwape maskini, halafu njoo unifuate. Hasemi njoo na hiyo mali kwangu, mimi nataka wewe, lakini vitu wape watu. Halafu angalia siku ile Mariamu, lile somo la kwanza, wakati wananungunika ni upotevu wa hela, haya mafuta tungeyauza. Yesu anasema masikini mnao siku, ila mimi. Unajua ukienda haraka sema anachosema ni nini? Mimi sio miongoni kwa masikini mnaotaka kufanya hivyo, sipo. Yesu hakuwa masikini kwa maana ya umasikini ambao watu wanaweza kuelewa katika dunia hii, kwa sababu hakuhitaji chochote ili aweze kuishi. Angalia jambo hili vizuri. Na mnakumbuka pale kwenye siku ya ibada ya Jumatano, Petro na Yohana, yule aliyekuwa kiwete pale miaka 30 na ngapi, alafu anaomba chakula. Walipofika pale, Petro akasema tuangalie sisi. Yule jamaa akajua safari hii nitatoka na kitu hapo. Halafu akasema hatuna fedha wala hatuna dhahabu. Nafikiri yule jamaa aliregea kabisa. Yaani mtu kabisa wananipanga vizuri kabisa kwamba tuangalie sisi, anajua hapa nitachukua vitu hapa. Halafu anasema hatuna fedha wala hatuna nini, ila kwa jina la Yesu. Hivi unaelewa maana yake? Unajua wale walio na Yesu ndio Paulo anasema ili muwe matajiri katika umaskini wake. Anachoeleza ni kwamba wakati hawana dhahabu, wakati hawana fedha, walikuwa na Yesu. Na kuwa na Yesu maana yake hawahitaji chochote. Unajua kuna wakati watu tunasoma ile Zaburi. Mnaisomaje? Unajua ile Zaburi inayosema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sita. Mnaielewa vizuri hiyo Zaburi? Ndiyo hiyo, kama Bwana ndiye mchungaji wangu, sina haja na chochote. Na hivyo ndivyo anavyosoma ile Zaburi, Bwana ndiye, ni Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. I need nothing. God lacks nothing. Mungu hapungukiwi chochote na wafuasi wake hawapungukiwi chochote. Ndio maana ni vigumu mno kumuuza mtu wa Mungu ama kumnunua mtu wa Mungu, because they lack nothing. Ukiona leo kama mtu wa Mungu nanunuliwa kwa ajili ya employment, ya ajira, nanunuliwa kwa sababu ili niishi namna hii, ni kwa sababu wewe ni masikini mtupwa. Lakini Yesu alikuwa masikini ili tuwe matajiri, maana yake tusipungukiwe. Haya. Out of our poverty. Yule anachokifanya, angalia hiyo slide, anachokifanya hapa, nilikuwa nimeyazungumza hayo. Asante. Hilo tunda lina mate sana hilo. Nini Yesu alikuwa anasema? Out of our poverty that we give, tunatoa katika umaskini wetu. Alitoa riziki yake. Sasa naomba ujenge uelewa wa jana. Angalie vizuri hapa. Kutoa riziki yote, tafsiri yake ni kwamba kile kinachotegemeza uhai wa sasa. Na Kiyunani kimetumia neno, hiyo unaosikia neno kwa Kiswahili riziki, inaitwa bios. Ndio hiyo mnasikia neno biology ni bios.
Life, lakini ambayo ni temporal. Akizungumzia uzima wa milele anatumia neno la Kigiriki inaitwa zao au zeo. Zeo ni ile life eternal, uzima usio na mwisho. Lakini akitumia uzima ambao uko kwenye miti, kwa wanyama, huyu wa kitambo, kwawe na mimi, wanaita bios. Kwa hiyo anasema yule mama alitoa bios. Na hicho ndicho Kristo anachosema. Ili atoe bios, maana yake alijikana. Mnakumbuka jana wakati tunasoma ile Mathayo 16 mstari wa 24 hadi 26, ama mtu atatoa nini badala ya nafsi yake. Kwa hiyo yule mama alichokuwa anakifanya, alikana kuishi kwake, akasubmit, akausalimisha uhai wake kwa Mwokozi. Na unajua wakati huo anafanya hivyo, sio kwamba alikuwa ameshamjua Yesu ni nani. Amejua tu Mungu, anajua hekalu na zile huduma zilihitaji fedha, zilihitaji hiki, na alijua kiini cha zile huduma ni kwa ajili ya kuwa nuru kwa ulimwengu. Kwa hivyo akijua hivyo, alitoa uhai kwa ajili ya huduma ya Masihi anayekuja, hata kama alikuwa hajajua huyu ni nani aliyoko hapa, ila yeye aka-empty, akatoa moyo wake kwa Mwokozi. Ndio maana issue sio senti mbili, ila ni kwamba zimetoka kwenye bios. Na hiyo ndio inayoitwa ni upendo kwa Mungu wake, upendo wa kufa, sacrificial love. Hii ndio kinachoelezwa pale. Kwa hiyo mzani wa patakatifu unasema nini? Kiasi kilichotolewa ni upendo uliotolewa. Kama huo upendo hauwezi kutoa uhai, basi kilichotolewa ni ziada. Hakuna sadaka ndogo mbele za Mungu, ila huwa ni nini ndogo? Huwa ni moyo mdogo. Kuna watu ambao leo wanapoona hawana hela kubwa, wana shilingi 500 na wako very sincere, ni waaminifu kwa ile pato walilo nalo, na ni wanaweza kutoa mfuko mmoja, wanaweza kufanya hiki na kile. Wakati fulani wanajaribiwa kwa sababu ya hawa ambao Yesu anasema ni wanafiki, na mpaka unaona aibu kwenda kutoa, maana ni shilingi 1000, 2000, shilingi 5000, 10,000, na sasa unaona aibu. Sikiliza, kwa Mungu sio about quantity, sio habari ya kiasi, ila ikiwa umeitoa out of poverty, yani hauna zaidi ya hicho, na huo ndio unaitwa upendo unaoua, unaojisalimisha kwa Kristo kwa sababu ya wema wake. Anasema hakuna sadaka ndogo kwa Mungu, ila kinachoweza kuwa kidogo ni moyo, na hakuna sadaka nyingi kwa Bwana, ila huwa ni moyo uliotolewa kwa Bwana. Mtu mmoja anasema, mbona Kornelio aliambiwa? Subiri, sio leo, kwa sababu Yesu hawezi kuhesabu wingi wa kile fedha, ila moyo ulio kwenye sanduku la hazina. Wakati sisi tukiambiwa Pastor Semba anakwenda kutoa mifuko 1000 ya simenti, kanisa linarindima, amen. Mbingu zinasema hapa kuna mnafiki, kwa sababu hatua ya kwanza aliyoharibu, anataka ale chakula changu cha sifa, apate usikivu wa watu wa Dodoma Kati, wamuone yeye ni mtu muhimu sana kuliko Mungu wao, na hivyo ana ajenda ya kuwadhulumu. Ndio maana Kristo alicriticize leadership system kwenye hiyo sura ya 12 ya Marko. Hawa wa viongozi wanazunguka huko nafanya. Na ninyi angalieni tu hata kitu hiki, na Mungu atusaidie na atusamee. Uangalie wale wanaotoa kidogo, Mzee Kuboja, kama wanatembelewa. Inahitaji uongofu wa hali ya juu ya viongozi kutembelea wanaotoa senti 2. Maana Roho ya kusifiwa inajenga kwenye wingi wa sadaka, lakini roho inayojua thamani ya mtu huyu sio hivyo. Na ndio maana wenye vingi ama kidogo, na kutokuwa na vingi haimaanishi ya kwamba Mungu ana nani, anakataa. Hapana, wala kuwa na vingi sio tatizo, imradi katika wingi watu wanatoa out of their poverty. Yani anavyo vingi, lakini anajua kabisa mimi ni masikini, I need God. Na anapotoa anakuwa kwa Bwana, anasalimisha moyo. Anaposalimisha moyo, mbingu zinamtajirisha. Ndio maana kina Petro anasema hatuna fedha na dhahabu, hata kama tungekuwa nazo, lakini anasema tunaye Yesu, na kwa sababu tunaye Yesu sitapungukiwa na kitu. Kando ya majani malisho mabichi hunilaza. Hakuna sadaka kubwa kwa Mungu ila moyo uliotolewa out of our poverty. Ndio maana alisema kwenye Mathayo, heri masikini wa roho. Alichokuwa anaeleza wale ambao wanaweza kusalimisha maisha yao kwa Mwokozi kwa furaha. Yaani yule mama alijua kuishi kwangu mimi ni kupokea kutoka kwa Bwana, ninaishi kwa kukutegemea wewe, na ninapotoa hivi anajua anafanya kwa imani, kwa maana Mungu atamtunza. Na anapofanya vile sio kwa namna yoyote ile, yeye ana nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, kwamba alifanyika masikini. Na Wafilipi inasema akatwaa namna ya utumwa. Naam, Biblia inaeleza akawa mtiifu hata mauti ya msalaba, ili amwage hazina, afanye mabadilishano, achukue umasikini wangu amimine utajiri wake. Na ndio maana amesemaje msomaji katika ile Wakorintho ya pili na ile sura ile ya 9 mstari wa 7 na ule wa 8. Hebu soma hapo.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Alivyo moyoni mwake. Kwa moyo wa ukunjufu
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
atatujaza kila neema
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
siku zote. Amina. Yaani nisome nukuu moja hapa alafu tutaenda kwenye sala. Kile ambacho yule mama anaelezewa pale ni kwamba anaweza kusalimisha maisha yake. Maisha yake yalithibitishwa kwamba kama aliweza kutoa namna hiyo, manake alitoa maisha yake kwa ajili ya Mwokozi wake. Kwa hiyo utoaji wetu haujengwi kwenye wingi, unajengwa katika umasikini wetu. Yaani mtu akiwa na fedha, akiwa na dhahabu, akiwa na hiki, mbingu hazijawahi kumuita kwake kwamba huyo ni tajiri. Ila maisha, tabia njema na kujitoa kwa Mwokozi, mbingu zinaita ametajirishwa kutoka kwa Kristo. Huu ni utajiri ambao anautoa kupitia Kalvari. Ni tofauti na utajiri ambao mwanadamu yeyote anaweza kuupata katika dunia hii. Lakini nataka nieleze hivi, ndio maana nikaeleza kwamba jana nieleza ya kwamba unajua ukieleza kwa watu wa Mungu ukasema ukiwa mwaminifu kwa kurudisha zaka na sadaka lazima Mungu akunyanyue kiuchumi. Nieleza kwamba sio kitu hicho kinachopatikana kwenye Biblia. Kwenye hiki kitabu cha Shuhuda kwa Watendakazi wa Injili, Testimonies to Ministers and Gospel Workers, TM kwa kifupi, ukurasa wa 280 paragrafu ya kwanza anasema, the reason why God has permitted some of the human family to be so rich and some so poor. Sababu ni kwa nini Mungu ameruhusu baadhi ya familia za kibinadamu kuwa tajiri na zingine kuwa masikini will remain a mystery. Itabaki kuwa fumbo to men, kwa wanadamu, till eternity, mpaka umilele. Na wasikiliza ndugu zangu wapendwa, hii inazungumzia ile maisha ya kawaida ya kupata mali za dunia. Utatumia maarifa, fanya kwa bidii kwa siku 6, uadilifu na kila kitu. Lakini kuna kitu kimoja cha ajabu.
Anasema kwa nini Mungu ameruhusu baadhi ya familia za wanadamu kuwa matajiri na wengine kuwa masikini? Anazungumzia maisha ya kawaida ya kiuchumi. Anasema sababu hiyo itakuwa fumbo kwa wanadamu mpaka umilele. Kwa hiyo ndio maana wale wanaopata, unaweza ukahangaika wote, watoto wa baba mmoja mama mmoja, mipango mnapokezana, lakini usiende kama mwingine. Usitafute majibu. Wewe jiulize, unaishi kwa anasa? Hapana. Ni mvivu? Hakuna. Hii kazi unaitumia ina maarifa? Hana. Unayo, endelea kuongeza ujuzi na nini. Lakini kama hautakuwa tajiri miongoni mwa watajiri, usikremu kwamba nikiomba lazima ifikie pale. Na unajua Mungu hajawahi sema utajiri ni dhambi. Ndio maana Ibrahimu alikuwa tajiri sana kwenye kitabu kile cha Mwanzo 13 mstari 2. Yakobo alikuwa tajiri sana kwenye Mwanzo 30 mstari wa 43. Sulemani alikuwa ni tajiri sana katika Wafalme ya Kwanza 10 wa 23. Hajawahi kusema utajiri ni dhambi, hapana. Ila inapokuja aliye nacho kidogo, aliye nacho kingi, katika swala la kutoa huwa haoni kitu, anaona moyo. Na kila anayetoa hata alivyo navyo vingi kwa Mungu anachotaka, anayetoa katika moyo wake ametoa katika umasikini wake. Na aliyekuwa na senti mbili akitoa katika umasikini wake, huyu aliyetoa milioni, huyu aliyetoa 100,000, huyu aliyetoa 50,000, huyu aliyetoa 5,000, ikiwa wametoa katika umasikini wao, muzani unasoma well done. Maana anachotafuta Mungu ni moyo, katika lugha inayotumika wa ukunjufu, wa upenda, wa kupenda kwa kadiri alivyo navyo mtu. Kwa hivyo ni nini? Ukipewa vitu vingi, ndio maana Biblia inasema katika huyo vingi vitatakwa. Ukipewa kidogo, kipimo nasema katika hicho akataka vidogo. Kwa hiyo vingi na huyo aliyetoa kidogo, ili mradi umebofya ile batani ya katika umasikini, wote wamefanya vema. Hiki ndicho kinaitwa algebra ya Mungu. Ukiishi hiyo kwa neema ya Mungu, nikaiishi hiyo kwa neema ya Mungu, sitaki nijulikane ila Baba yangu aonaye sirini. Na kwa kuwa sifa ni chakula cha Mungu, ni kama vile nikiishi tabia njema kule ofisini kwa wale naofanya nao kazi, sio watu wanione wa maana, ila watu wamuone Mungu wangu alivyo wa maana. Na inapokuja utoaji, usione aibu katika kutoa kwa kidadi, kwa kiwango. Hapana, ikiwa kimetoka katika umasikini wako. Na yule ambaye anavyo vingi havijawahi kusema anavyo vingi, hapana, bado anatoa katika umasikini wao, kwa sababu mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen. Tutaenda kuomba wawili wawili, watu wawili wawili, tupata nafasi baada ya dakika moja au mbili, kwa sababu tuko wawili. Wanaoweza kusujudu watasujudu, wale ambao afya yao haiwaruhusu wataketi hivyo walivyo. Alafu tuweze kuomba. Tuweze kuomba. Mungu atujalie utoaji kulingana na aljabla yake, utoaji katika umasikini wetu. Ukiombea mipango ya kanisa hili ambayo tumekuwa tukiombea hapa, lakini kama unadhani hilo ulilo nalo ukitaja kwa mwenzako haina shida, bado hatutazuiwa. Lakini kama ni la kwako wewe na Mungu, utalazimika kubaki la kwako. Kuna maombezi yote hayo, kuna maombezi yote hayo. Tunaendelea kuomba na tutaifanya hiyo huduma tena mwisho kabisa siku ya Sabato jioni.
Asante Mungu wetu kwa neno lako jioni ya leo. Umetukosoa, umetuimarisha, na tulipoungama juu ya makosa yetu katika ibada ya kutoa mioyo, umetusamehe. Tumenyenyekezwa hivi tulivyo, tukiwa na furaha kuenenda katika nuru ya uso wako. Kanisa hili la mjini kati hapa Dodoma, watoto wako wanaounganika kila ibada, nia yao na ya kila mmoja wetu ni kukuabudu katika roho na kweli. Endelea kutuimarisha na tufurahi kutenda mapenzi yako. Yule mtoto wako anahitaji matibabu, unapotia nia katika mikono yetu kwa ajili ya huduma hiyo, na wewe unapoimarisha moyo wake usikutilie mashaka, yote yakafanyike sawa sawa mapenzi yako. Kwa ajili ya nyumba ya sala hapa inayojengwa kwa kutokana na ukarimu wa watu wako na moyo wa kupenda, wanapotoa katika umasikini wao, ili jina lako likatukuzwe kwa ukamilishaji wa nyumba hii ya sala. Familia zilizowakilishwa hapa na wale ambao hawakupata nafasi, hebu tujalie siku zote kuwa na shangwe unapotukuzwa kwa kuwepo kwetu kila mahali unapotupeleka. Tuhifadhi tena jioni hii na tunaporejea nyumbani, katika maombi kwenye lile sanduku, katika mioyo iliyo na maswali, wewe bado tutakutegemea na utaendelea kuwa mchungaji mwema. Tutendee hivi na
Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini tumebarikiwa pamoja sote.